Kwanza naomba kufanya marekebisho na masahihisho. Dira ya 2025 ilianzishwa mwaka 1000, mchakato wake ulikuwa zaidi wa kifundi, na nakumbuka katika vikao vya mwanzo mimi nilihudhuria, kiliitishwa na Solomon Odunga, Samuel Wangu alikuwepo, Enos Bukuku, Girish Chande, Juma Mwapachu. Hawa ni baadhi ya watu ambao walikuwepo na walikuwa wanazungumzia swala zima la uzoefu wa Malaysia, na palikuwepo na watu wawili kutoka Malaysia walioleta mjadala pale na kuleta nani mada ya kuelezea, na tulichukua Mahathir Mohamad kama mfano ambaye alikuja hapa Tanzania 1991, na wao dira yao ilikuwa inasema kwamba ifikapo 2020 Malaysia iwe nchi iliyoendelea. Kuhusu masuala ulioniulizia, tunasema kwamba umaskini hivi sasa ni asilimia 26, lakini umaskini huo ni kwa kipimo tunachotumia Tanzania ambacho mtu mzima akipata na kutumia shilingi 50,000 kwa mwezi anahesabiwa kuwa sio maskini. Sasa ukiwauliza watu hapa 50,000 kwa mwezi mtu mzima kwamba unaweza ukaishi, wengi tutakuwa tunajiuliza hili haliwezekani. Ukitazama vipimo vingine ni kwamba Watanzania kwa hivi sasa asilimia kama 48 kwa kipimo cha kimataifa wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Kwa hiyo umaskini ni mkubwa zaidi kuliko ile asilimia 26. Sasa nini tufanye? Katika kitu cha kufanya, je, tuweke lengo gani? Tunaweza kuweka lengo la kwamba ifikapo 2050 kila Mtanzania, na imezungumzwa hapa, aweze kuwa na kipato cha msingi kinachomwezesha kuishi maisha bora. Tukaliweka katika namna hiyo. Sasa inapokuja katika mbinu gani zitumike, nyingine zimezungumzwa hapa kwamba za kuweza kukuza uchumi ambao utakuwa shirikishi, na ni wazi tutahitaji katika miaka hii 20, 25 inayokuja wastani wa kukua uchumi uweze kuwa kama asilimia 10 kwa mwaka. Sasa je, tunaweza kufanya hivyo kwa namna tulivyo? Ndio mambo mengine hapa yamezungumzwa. Labda nyongeza nyingine, na mwezeshaji pia ile unakosa hilo. Tujaribu sana kumuiga Isa hapa, amezungumza bila kutumia maneno ya Kiingereza. Lakini vijana, na kijana wangu hapo umezungumza vizuri sana, lakini wengine mnachanganya sana Kiingereza. Tukiwaambia mzungumze Kiingereza kitupu mnaweza kuwa na matatizo. Mkiambiwa mzungumze Kiswahili kitupu mna matatizo. Tuzungumze Kiswahili tu, tujitahidi hivyo, tusichanganye lugha. Na hili ni lengo mojawapo hii dira yetu ya taifa, kukuza Kiswahili kuwa lugha yetu ya kitaifa. Asante sana.
Asante sana Profesa Lipumba.